Jana ilikuwa siku ya jana, jana ilikuwa siku ya moto sana. Siku ya moto ya Jumatatu ilikuwa ya moto sana.
Jumatatu. Ndio.
Nakumbuka leo nataka nizungumzie kwa ninavyofahamu mimi mkasa wa Mashalove na pamoja na msanii Jimmy Mafufu.
Jimmy Mafufu ya.
Wengine wanasema ni kiki, sio kiki, kwa sababu nilikuwa sifahamu kama Jimmy Mafufu alikuwa na mahusiano na Mashalove. Siku ya Jumapili, ilikuwa Jumapili ya Masha alinipigia simu, nilikuwa nyumbani kwangu nakumbuka, nilikuwa natoka Bagamoyo. Masha alinipigia simu akaambia, kaka Juma, nataka nikuone, kuna kitu nataka nikuhadisie. Nikamwambia sawa mdogo wangu, nakuja, uko wapi? Basi mimi nilikuwa naishi Kinde, tukatoka tukaenda kumsikiliza Masha. Masha aliniambia kwamba namtafuta Jimmy Mafufu. Jimmy Mafufu ni mpenzi wangu na amenipa ujauzito. Nikamwambia amekupa ujauzito? Lakini simu zangu apokei, ameniblock. Nikamwambia kwa nini amekublock na mlikuwa kwenye mahusiano? Oh, mimi nataka nitoke kwenye mitandao ya kijamii. Nikamwambia no, no, relax kwanza. Relax, pumzika kwanza. Najua una hasira, mtu ukiwa katika hali hiyo unakuwa una hasira kwa sababu unakuwa mtu kama kakutelekeza. Umenielewa vizuri Babu Idi? Basi mimi nikamchukua Masha nikamwambia mimi najua Jimmy Mafufu kwa sababu ni kaka yangu, anapatikana wapi. Sio vizuri kudhalilishana. Unajua sometimes hata kama unakuwa mbea basi kuwa na uungwana, kuwa na kaba. Vya familia vibaki kuwa familia, vya watu wako wa karibu basi ama kiki, jitahidi kuwastiri watu. Jambo zito kama hili tunafahamu Jimmy ana mke wake, ana familia yake, ana watoto, hivi vitu vinabaki. Sisi ambao mabachela sawa, tuanikane, tupigizane story, lakini tusitoke, tusivuke maadili. Umeelewa vizuri? Nilimchukua Masha nikampeleka mpaka kwa Jimmy Mafufu Mwananyamala, sio nyumbani kwake, ofisi za hapo hiyo camp wanakaga sana wasanii wa Bongo Movie.
Nyumbani kwake. Ofisi yake ile.
No, sio ofisi yake. Yaani tuseme wanakaga sehemu ambapo Bongo Movie wanapumzikaga, wanapiga story, wanabadilishana mawazo. Umeelewa vizuri? Nikampeleka, bahati nzuri kama Mungu, tukamkuta Mafufu pale amekaa Mwananyamala. Umeelewa vizuri? Nikageuza gari. Alikuwa Jimmy Mafufu alikuwa na Mboto, Haji Mboto yule msanii wa comedy.
Mboto.
Nikawasalimia kaka zangu na wao walinichangamkia. Masha alikuwa nyuma ya gari yangu, alipandisha kioo. Baadaye Masha akashusha kioo. Kushusha kioo, Mafufu hakutaka kuonyesha reaction mbaya yote, hakujificha. Alikuja Mafufu mpaka pale akatusalimia. Masha kiukweli aliamsha.
Kama ana shughuli ndogo.
Nilimkataza lakini aliamsha, alipenya kwenye kioo cha gari yangu.
Kama Hamisi nilivyomweka siku.
Kaambia, Masha utaniharibia vioo. Alipenya, alimdaka, alimkunja kiukweli. Yaani yule binti anakuwa kama na mizimu kwenye kichwa chake, sielewagi. Mimi najuaga anatania.
Asa Juma na kile kifua na kile kifua lipenyaje?
Tafuteni jamani watu wa kuzaa nao, eh? Alipita. Babu Idi, huwezi amini. Alipita, alimkunja yule kijana. Na unajua ukishakuwa katika hali, sio kwamba eti Mafufu alishindwa kutumia nguvu zake kumwadhibu Masha, lakini aliona ni mtoto wa kike, mtoto wa kike apigwi, mtoto wa kike adhalilishwi. Tutamaliza. Yeye alichokuwa anataka Jimmy Mafufu kwamba ile suluhu tuelewane. Umeona eh? Tuamalize. Umeona? Basi huku na huku Mboto, msanii Mboto alisema jamani, huu sio ungwana. Hebu tukae chini tuzungumze kama familia. Umeelewa vizuri eh? Kama nyinyi mlikuwa na mahusiano ya siri, sisi hatukufahamu, leo hii ndo tunajua, basi tukae tuzungumze tuyamalize. Na waliingia kwenye gari yangu watu wote watatu. Wote tukawa mimi, Eshekinde, Mbosso na Jimmy Mboto na Jimmy Mafufu na yeye mwenyewe Mashalove.
Mbosso. Mboto.
Masha tulimweka siti ya nyuma, Jimmy nani Mafufu akaja siti ya mbele, nikakaa naye mimi. Tulielewana vizuri kabisa. Tukaongea na Mboto kumbe hasira za Mashalove ilikuwa kwamba anamdai kodi ya nyumba Jimmy Mafufu, alimwahidi kama mpenzi wake. Kwa nini uniblock na kukwambia kwamba hii hali ya mimi mjamzito, kwa nini ukatae ujauzito wako? Na kweli message ambazo Masha alinionyesha, message zilikuwa zinaonyesha kabisa kila kitu. Walikuwa wapenzi, na video ambazo zilikuwa ambazo sasa hivi zimetoka kwenye mitandao ya kijamii ni kweli. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza.
Ko sio kiki.
Sio kiki, ni kweli. Umeona vizuri kwa mimi nilivyoona, kwa sababu alinitafuta wenyewe.
Na mimi nikaona, na mimi nilikuwa mjumbe ndio mtukati, nikasema sawa, nilitumia uungwana kumtafuta Jimmy na Masha, wakae chini wayamalize, asifike kwenye mitandao ya kijamii. Msiwape faida watu. Nyinyi bado mnapendana, mshashare mwili. Umeelewa vizuri? Kwa nini mnagombana gombana, mnazozana zozana? Basi siku tukakubaliana siku ya pili yake kwamba Jimmy atanitumia mimi ile pesa milioni, nitampa Masha, Masha kalipe kodi ya nyumba. Masha siku ya pili Jimmy hakunitafuta. Ndio tukaja kuona sasa interview jana, kaita wanahabari, amemkana Masha na kusema kwamba hamjui Mashavu Mafufu, yeye kwamba yeye sio yeye.
Mafufu.
Masha akamdhalilisha Jimmy Mafufu, ule mgongo ni wa bouncer.
Alafu si mtumishi wa Mungu unasema.
Mtumishi wa Mungu, yeye mtu wa kanisani sana, tunafahamu hilo. Umeelewa vizuri? Kwa sisi ambao wa Mbeya tunafahamu yule alikuwa ni yeye. Umeelewa vizuri? Sema katika hali ya kujitetea. Labda nimwambie tu kaka yangu Jimmy, watu washauri ambao walimshauri yeye afanye vile walikosea pia. Hawakumtendea kitu cha ukweli. Yeye angemtafuta Masha, wangemalizana kimya kimya. Milioni kitu kidogo sana kwake. Labda hata kama sio milioni, angempa hata 500,000 basi. Wangemalizana, lakini eti kwenda kumkana, kujikana mwenyewe, maana ile kajikana mwenyewe. Ni wewe mwenyewe afu unajikana. Hakuna mtoto mdogo, hata kama unataka kuwaaminisha Watanzania kwamba sio mimi. Hakuna Mtanzania ambaye sasa hivi hajaelimika. Hakuna. Hata ungesema edit, sauti ni ya kwako, watu wanakujua wewe ni msanii mkubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo haukupaswa kufanya ile press kakaangu. Mngemalizana kimya kimya. Basi na Masha kile kitendo cha press na kukanwa ndio kilichomuumiza. Umeelewa vizuri eh? Ndio kilichomuumiza.
Ndio naye akaja kufunguka sasa
Na yeye ndo akaja kufunguka jana usiku kwa Diva, Lavidavi ya Diva.
kwenye Lavidavi.
Umeelewa vizuri eh? Ehe, na huku na huku kwa faida ya wasikilizaji wa Mashamshamu ambao hawakusikiliza jana labda kipindi kiliwapita usiku.
Ndio
Ehe, tutawakumbusha sauti ya Masha Love akiwa alichokiongea kwenye interview ya Diva.
ambacho alichokiongea. Tayari.
Kwa tunajiachia sana, yani tunaongea muda wote, alinipa muda.
Na mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Tulikuwa kwenye mahusiano, yani mpaka sasa hivi mwezi huu ungeisha ingekuwa miezi 8.
Okay.
Yeah.
Kwa ni muda mrefu, almost a year.
Yani tuna muda mrefu.
Okay.
Yani huu mwezi ungeisha ingekuwa imefika miezi 8.
Ulimpenda?
Mimi naweza nikasema, siwezi kusema unajua ni mbaya, unakuta mtu amegombana na mwanamume wake Diva, anasema mimi sijampenda. Mimi naweza nikasema nimempenda.
Na mpaka sasa hivi unampenda?
Mpaka sasa hivi siwezi kumpenda, sasa kwa Mungu.
Kwa nini?
Kwa sababu nimemuona.
Sababu gani ilipelekea?
Kwanza naweza nikasema Diva ni mwanamume ambaye hayuko sawa wala hayuko timamu kichwani.
Kwa nini?
Kwa sababu tulivyokuwa tuna date sina ujauzito, alikuwa anafurahia mapenzi, anacheka, anafanya hivi, anafanya hivi. Lakini toka tunaanza mahusiano yetu Diva, si naweza nikasema hiki kitu.
Usiseme. Kina ukakasi.
Lakini ukakasi sana, lakini tunaweza tukaacha. Lakini Diva toka tunaanza mahusiano yetu mimi na yeye ni watu ambao yani nashinda hata kumalizia. Alikuwa anaonyesha yani ananipenda. Lakini baada ya kuja kumwambia mimi nina ujauzito, najisikia hali ya mimba, najisikia hivi, na nyuma nilimuuliza ikatokea nina ujauzito utafanyaje? Aliniambia utazaa. Kipindi hicho mimi sina mimba. Aliniambia utazaa. Umeona? Nikamwambia kweli na mimi nina hamu ya kuwa na mtoto mwingine. Umeelewa? Najisikia kuwa hivyo. Akaniambia basi sawa, ikitokea kwa bahati mbaya tutazaa. Nikamwambia mimi sipendi kutoa mimba. Akaniambia sawa. Lakini kinakuja kushangaa kitu kimoja Diva, yeye nilivyoanza kujisikia vibaya, nikamwambia mume wangu najisikia kaza kaza kaza, nikijisikia na kuna muda nasikia natetemeka, nasikia baridi, najisikia vibaya, nasikia kama naumwa. Umeelewa Diva?
Nakuelewa.
Lakini yeye sasa toka nilivyokuja kumwambia najisikia hivyo, akaniambia usijali, utakuwa sawa, itakuwa una malaria. Mimi nilikuwa nimesafiri, nimeenda Zanzibar. Nilisafiri na Zuchu siku za nyuma. Lakini alikuwa ananipigia simu muda wote, vipi uko poa, hivyo hivyo, anatuma picha WhatsApp, nitakuonyesha message ziko hapo. Hivyo yani.
Nimeziona.
Ehe. Na kumisi siku imefanya nini hivyo. Nikamwambia sawa baby, lakini niko bado najisikia vibaya. Akaniambia itakuwa tu ukirudi uende hospitali ukapime, sawa. Nilivyorudi kabla bado sijaenda hospitali, akasema nimekumisi tena. Akaniita nikaenda tukalala.
Umeona? Na hizo siku ambazo alizokuwa ananihudumia mimi, ananihudumia siku zote Diva. Alikaanza kulipa na kodi kwangu na akawa anakuja nyumbani.
Kwa alianza kulipa kodi.
Yes.
Na alikulipia kodi ya muda gani?
Alishanilipia kodi, naweza nikasema alishakunilipia kodi ya miezi 6.
Okay.
Maana yake kodi iliyobaki yote nilikuwa nalipiwa na Diamond. Na nilikuja kulipiwa kodi na Diamond nikamstopisha.
Okay.
Yeye nikamwacha. Umeelewa? Kwa sasa akawa anakuja nyumbani, tunalala, tunapika chakula. Na ni mtu ambaye alikuwa ananipikia chakula, anapenda kupika, anafanya hivyo, anaosha vyombo. Umeelewa? Anafua nguo. Naweza nikavua hata nguo yangu ya ndani nikakuta amechukua ameshaenda kufua kwa haraka.
Oyo, Jimmy Mafufu.
Yes.
Kumbe he was romantic.
Yes, ndio maana nakwambia care zake zilinifanya nimwamini sana. Kwa sababu anaweza mimi nikaa nimelala nimechelewa kuamka, lakini nikamkuta kafanya usafi na kapika chai.
Really?
Kabisa, yeah.
Jimmy Mafufu mitano kwako. Ngoja kwanza tunarudi
Alifanya nini?
Nikajua huku.
Alijua huko?
Ngoja tutarejea.
Alijua. Sasa mbona umekata? Au ndio unajua tangazo, au ndio imeishia hapo?
Imeisha. Ila sasa mimi nikajua ndio kana mshtua kidogo kidogo hapo haraka.
Sasa nanili ndio hiyo target yake. Jimmy alikuwa kumbe alikuwa na care.
Alikuwa na care.
Alikuwa na care.
So umesikia hapo anapika chai.
Mimi alikuwa anapika chai. Tunaendelea kumsikiliza Masha, pia tutamtafuta kakangu Jimmy Mafufu.
Haya. Naye atazungumza.
Tumsikie.
Tumempata hapo.
Nani Jimmy? Sijampigia huku ila tutamtafuta, tutamwambia producer ampigie, tumwalike.
Ampigie. Wewe una namba yake hapo?
Namba yake ninayo, lakini naita tu.
Hebu tumpigie hebu jaribu tena.
Si unajua kwa miiko ya maadili ya kazi.
Wakati maadili.
Kwa hiyo lazima tumtafute aje aongee.
Haya.
Hebu play tumsikie tena Masha.
Nini kilisababisha?
Naweza nikasema Diva, sio hivyo tu, yani alikuwa anajulikana hadi kwetu, yani baadhi ya familia yangu wanamjua. Na mimi pia alinichukua, alienda kunitambulisha kwa ndugu zake.
Okay. Okay.
Alimpeleka kwa mama yake, alimpeleka kwa shangazi zake, yeye ubazi wake babake. Yani amenitambulisha.
Kwa ni penzi ambalo
Kwa sababu yani inafika pahala Diva itabidi uongee ukweli ili watu wajue nakusaidia vipi.
Na pia kukuweka clean, kukusafisha na mambo ambayo yanaendelea. Kwa sababu leo alichoongea leo alisema hakujui. Alisema hakujui, I have the clip here. Simjui, not my type, wengi wameona, even posted it. Ulivyoona ile conference, press conference alifanya. Mimi nilivyoiona, mimi nimefanya psychology, body language tu pale anaonekana anadanganya. Body language, yani vile tu anavyoongea, yani hata waliokuwepo mle wenzie, yani walikuwa wanaonekana kabisa. Yani ni wanajua ila wafanyeje.
Mimi naweza nikasema labda Bongo Movie wameamua kama kuna nini kuniataki mimi ili kumweka yeye sawa labda na mahusiano yake ambaye alikuwa nayo, ambaye kama hivyo mke wake, unajua?
Mke wake aliwahi kukutafuta?
Kwa sababu mimi nilishapigiwa simu na Nyerere, unajua.
Wasafi, Wasafi FM.
Esma Platinum Shop tunashughulika na uuzaji wa vitenge vizuri kutoka Kongo na Thailand. Pia tunauza vitambaa vizuri aina tofauti tofauti. Tunafungisha na sare za shughuli, wale wenye mashughuli pia wasiopenda kugombana na mafundi. Tuna kaftan dress, yani madira, design tofauti tofauti. Utapata kwa shilingi 50,000 tu. Duka letu lipo Sinza Africa sana. Unaweza kutupigia kupitia simu namba 0719 64 67 05 au 0783 64 27 54. Karibu Esma Platinum Shop upate kilicho bora.
Body language, yani vile tu anavyoongea, yani hata waliokuwepo mle wenzie, yani walikuwa wanaonekana kabisa. Yani ni wanajua ila wafanyeje.
Mimi naweza nikasema labda Bongo Movie wameamua kama kuna nini kuniataki mimi ili kumweka yeye sawa labda na mahusiano yake ambaye alikuwa nayo, ambaye kama hivyo mke wake, unajua?
Mke wake aliwahi kukutafuta?
Kwa sababu mimi nilishapigiwa simu na Nyerere, unajua.
Steve Nyerere.
Nilishapigiwa simu na Nyerere na kusema kuambiwa kwamba mimi ninachokifanya nakosea.
Steve Nyerere.
Yes.
Amenipigia jana Steve Nyerere. Kwa hiyo hakutaka kujua.
Saa ngapi ilikuwa?
Nataka nikupe message hapa zipo.
Okay.
Utazisoma peke yako sababu sio nzuri.
Okay.
Alinipigia Steve Nyerere kwenye namba ya simu, the boy.
Alikuwa na simple.
Yes.
Yes. Kwa ukamjibuje?
Alinipigia simu akaniambia unakosea unachokifanya, watu hawawi hivyo, nilikuwa nakusaidia kwanza leo sitakusaidia. Mimi ninaweza nikakwambia kitu kimoja. Na nilimjibu kwa sababu nilikuwa namwambia naomba unisikilize, alikuwa hataki kunisikiliza. Muda ambao mimi nilipokuwa natembea na Mafufu, Nyerere hakuwepo. Mimi najua hizo njama ambako amefanya pesa kwa sababu ya Nyerere.
Makubwa madogo yana nafuu.
Haya. Mimi nataka niwakumbushe tu wasikilizaji wa Mashamsham kuhusu hili linaloendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kidogo dogo ya mwisho bado moja. Maliza hiyo tuongee, tumalizie.
Tuzungumze hapa. Haya.
Kuangalia mtoto wangu. Unajua Diva, mtoto siku zote sio mwanaume. Mtoto ni wa mwanamke.
Kweli. Na kutoa ujauzito kwa sheria nchi inakataza.
Yes. Ananiambia nikatoe ujauzito na mpaka vitisho, na alikuja nyumbani kuja kunifanyia fujo, kunipiga.
Alikupiga?
Alikuja kunipiga. Umenyelewa? Siku ambayo nimepost ile video. Alikuja kufanya fujo nyumbani. Lakini sasa mimi nilikuwa mstaarabu Diva, ya mambo yalianza kwa Juma Lokole. Nilimfuata Juma mimi kama kakangu, ni mtu ambaye wa kwanza kwenda kumwelezea kila kitu cha kwangu. Umenyelewa? Nimeenda kwa nimemfuata mkuu wa kaya ambaye ni Juma Lokole.
Mkuu wa kaya.
Nikafika kwa Juma, nikamkubwa yuko na mkubwa wa shughuli ambaye anaitwa Aisha Kinde, producer wa SCU.
Wazee wa kazi.
Ehe.
Hey. Hey.
Tukaenda kwenye kamati ya roho mbaya.
Juma we.
Nilivuka kwenye kamati ya roho mbaya ya Juma Lokole, nikamuelezea mwanzo mwisho na nikampa message zote.
Juma hatushindwi.
Juma akaniambia, kwanza dadangu, unatakiwa u calm down, hautakiwi kuposti, hautakiwi kugombana naye kwa sababu nishasumbuana naye mwezi wa nyuma wote mpaka mwezi ulioingia. Kaniambia ninachokiomba nimfuate Jimmy Mafufu alipo, tukiwa wote tukaeke kikao, usifanye fujo. Nikamwambia Juma kwa sababu ameniblock. Umeona? Ilipofikia ya mambo niweke mtandaoni, sio kwamba nataka, kwa sababu nasubiria nimwite mwenzangu tunafanyaje? Unataka nikatoe mimba, umenipa hela kwenda kutoa mimba.
Na hairuhusiwi.
Na kwa nini nikatoe mimba na kati hairuhusiwi?
Kwa nini utoe?
Kwa nini nitoe mimba?
Sheria ya nchi inakataza kabisa.
Imagine Diva, mimi sasa hivi ningekuwa nimetolewa nimeenda kutoa, yani ni mamangu ametoa mimba yangu. Mimi sasa hivi ningekuwa Masha Love.
Usingekuwa mashalavu.
Diva, nimesimama hapa mimi babangu alishai kunikataa. Mimi simjui babangu mpaka leo unajua. Ni mtu ambaye ananipigia simu kutaka kujua Masha yuko wapi.
Pole.
Babangu mimi ni Mpemba unajua. Mimi mamangu ni Mzaramo.
Ah, okay.
Babangu ni Mpemba kabisa na yupo. Umeelewa? Mpaka jina ambalo mimi babangu anaitwa Saidi, lakini natumia Mashaali.
Pole.
Mashaali ni jina ambalo la babangu mkubwa, sio jina la babangu mzazi. Kwa sababu kutokana na wao ndo wamenilea, itabidi nibadilishe jina, nitumie jina la babangu mkubwa.
Pole.
Kwa hiyo kile kipindi ambacho mamangu alishawahi kukutana na kitu kama hiki, alipewa hela, alinihadisia usimfuate babako wala usimfuatilie, kwa sababu alinipa hela niende nikatoe mimba yako. Lakini mimi nikachukua ile hela na nikaitumia, na baadaye nikamfuata akakataa, nikaamua kukulea. Mamangu aliuza mama ntilie, nikalelewa mimi mpaka nikawa hapa Masha. Lakini mwisho wa siku watoto ambao wanakataaga wanakuwaga na riziki na neema.
Sana sana.
Umeelewa Diva? Lakini sasa Mafufu nilivyokuja kumwambia nina ujauzito, nitakutafuta tuonane, nimempigia simu mwezi mzima, nimetuma message mwezi mzima. Jamani, mnaniangalia, naomba mtu avae viatu vyangu ambaye anaweza. Yoyote ambaye mwanamke ambaye anaweza avae viatu vya kwangu. Kumtafuta mtu mwezi mzima kwa sababu ya kumwambia tu tunafanyaje kuhusu mimba na kuniblock kila sehemu. Nimemfuata Juma Lokole akaniambia calm down, usipanic, usimtukane, usifanye chochote Masha. Juma alichokuja kuniambia twende kwao. Tukaenda maskani ya Bongo Movie, mimi, Juma Lokole na Ishekinde.
Eshe Juma. Eshe. Nilijua tu yani Eshe pamoja na yote lazima Eshe ahusike kwa namna moja au nyingine.
Au sike. Yaani si wakuja kusuta na kuja kusutwa naye, asubiri tu. Basi ndio hivyo.
Mama mchele naye yule.
Kama mlivyosikia, huyo ni Masha Love na tuhuma zake kwa msanii Jimmy Mafufu, kuwa na ujauzito naye au ujauzito wake, kuwa na mahusiano naye na vitu kama hivyo.
Ndio. Masha Love.
Mimi naona ni mshauri mdogo wangu Masha, Kwa sasa hivi aangalie hali yake.
Nani Masha?
Aangalie hali yake.
Kwa sababu utamstress mtoto.
Alafu yes, pia kama mimi nikupongeze kwa hicho ambacho umeamua kufanya, kukataa kutoa huo ujauzito, kwa sababu pia ni kosa kisheria, tena kosa kubwa mno, ni dhambi.
Na ni kosa kisheria, lakini pia ni dhambi.
Toa tu kosa kisheria ni dhambi kubwa mno. Yaani unaenda kutoa kiumbe cha Mwenyezi Mungu pasipo na hatia yoyote.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Yaani upuuzi wenu nyie
Upuuzi wenu nyinyi, hasira zenu nyinyi, unaenda kuua.
unaenda kuua.
Sio vizuri, sio vizuri. Kama umeamua hivyo basi baki nayo, lea. Mwenyezi Mungu atakupa afueni na mtoto atakuwa, wajomba zake tupo, mashamshamu ipo kwa ajili yako, tutamlea sisi kama babake atamkataa.
Utamlea
Huwezi jua mtoto atakuja kuwa nani huko baadaye, atakuja kukusaidia mzazi wake. Kwa hiyo na ndio mtoto wako tuseme wa kwanza. Kwa hiyo huwezi jua Mwenyezi Mungu ana shani yake wewe kupata hata huo ujauzito wenyewe. Kuna watu wanahangaika kutafuta ujauzito tu, hata bahati mbaya waupate,
Watu wanahangaika. Yaani hata wakusingiziwa.
hata wakusingiziwa waupate. Kwa hiyo wewe umepata zawadi kubwa hiyo. Kwa hiyo ile muhudumie mtoto, mtoto akitoka Mwenyezi Mungu tuletee sisi wajomba wake, tutamlea.
Tutalea. Sio shida zetu.
Tuna watoto, mimi na Ikram na Irham. Si hao wapo kwa mama zao na nawahudumia.
Ndio.
Idris ana watoto hapa, kwa hiyo hashindwi hata kopo la maziwa kumsaidia, ni anko wake.
Kwenda kumsaidia kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo usitoe kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Wewe mwache baba yake, kama ana mke wake, ni yeye maamuzi, kwa sababu yeye anajua na mke wake, kwa nini aje kukutongoza wewe?
Anengeneke.
Umeelewa vizuri? Yeye ana familia yake, alijua kabisa kama ni anajua kabisa hili litakuja kutokea, kuna aibu.
Ndio, ndio.
Hakunaga mapenzi ya siri jamani.
Ndio.
Mtaficha, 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 ipo siku tu itajulikana.
Kwa siku itajulikana.
Kwa hiyo yoyote ambaye anajua kabisa eti kuna mapenzi, tufanye mapenzi ya siri, jamani, hakunaga huba la siri.
Hivi
Una mke wako, kaa tulia na mke wako.
Masha alikuwa na nani kabla ya Jimmy?
Masha aliolewa, alikuwa na kijana mmoja hivi rafiki yangu anaitwa Fati.
Fati.
Anacheza mpira.
Fati.
Tayari lakini wameachana, walishaachana talaka tatu tayari.
Wameachana. Fati na shughuli zake
Ana shughuli zake na mahusiano yake mapya na yeye Masha, na Masha naye sasa hivi ndio alikuwa na Jimmy Mafufu.
na Masha. Ndio kipindi kile. Kuna msanii Masha alikuwa naye mwingine.
Nani?
Msanii wa kuimba alikuwa na nani hapa?
Msanii wa kuimba? Masha si unajua kipenzi cha watu. Masha sio kila mwanaume ambaye anaongozana naye ni Masha, wengine washikaji zake.
Na nani? Masha alikuwa anamtaka sana nani mtangazaji Motown Sanya.
Nani? Alikuwa anampenda Motown.
Motown.
Alikuwa anampenda Motown. Si ndio hisia hizo zote tunazungumzia?
Alikuwa anampenda.
Sasa Motown sasa ana jimbo lake.
Motown akata. Afu Motown akata mashauzi.
Sio mashauzi, ana mtu wake, yani kila kitu ni misimamo.
Ana mtu wake, kila kitu misimamo.
Na ndio maana hivi unaona ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya tamaa za watu.
Tamaa, kweli.
Tuseme sasa hivi sawa, Jimmy katoka kamsaliti mke wake, kaenda kutembea na Masha Love, kampa ujauzito. Mke wake je, akitoka naye akaenda kutembea na mtu mwingine, hii hapo unaiwekaje? Kwenye sura gani? Atamhukumu? Atamsema vibaya? Unajua inauma mtu anapoamua kukaa kutulia,
Kwa manake Jimmy alitoka nje ya ndoa.
kasaliti ndoa yake. Ndio hivyo tuseme hivyo.
Kasaliti. Ndio maana anaogopa kwa sabaliti kasaliti ndoa yake.
Ndoa yake. Na yeye ni mtu wa kanisani sana.
Mungu wangu.
Hebu imagine.